Nimesikia kuna makunguni masangwenya wanajiclaim wao ndio Linda Mwananchi. Dear Kenyans, my names are Benedict Otieno Odhiambo Ogutu Onyango. Nasikia watu wananiambia advice ati you should say your name is ati single is Omera, I have five names. My names are Benedict Otieno Odhiambo Ogutu Onyango Musere Jakom 002, the incoming member of parliament, Embakasi East. Kuna kitu moja nataka kuongelelea na nataka kuambia Wakenya. Mnaongelelea about Linda Mwananchi sana. Mimi nasimama hapa kama ambassador of Linda Mwananchi, the ambassador spokesperson of Linda Mwananchi. Hawa watu wanakuja kuongea hapa ati Sifuna hakuonekana maandamano, ati nao Sifuna hayuko na young people. Let me advise you. Jana party leader Orengo Nyatieng Orengo Kidikbuli alikuwa kwa maandamano. Usikuje Linda Mwananchi kutupanga. Sifuna alikuwa na role yake kwa Linda Mwananchi. Wakati leo Babu hakukuwa kwa rally jana, si ndio? Lakini Babu leo ndiye ametoa watu wote wenye walishikwa kwa maandamano yenye ilifanyika jana. Wakati mwingine anakuja kusema ati akina Linda Mwananchi hawajasimama na Mkenya. Nitauliza pale kotini, Orengo Jim Nyatieng alikuwa hapo, alikuwa kama nani? Party leader of team Linda Mwananchi. Babu Owino ameshinda kotini kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa niaba ya Wakenya walioshikwa jana na mabangawizi polisi wa Kenya. Itakuwaje mtu anakuja kusema ati Linda Mwananchi sijui Sifuna? Sifuna alikuwa na role yake, my brother. Na katika Linda Mwananchi kuna kunguni, kuna mamols. Serikali imejaza NIS Linda Mwananchi, serikali imejaza mamall Linda Mwananchi. Lakini kitu nakubaliana nayo ni moja, hata hao ma NIS mnaweka Linda Mwananchi au wamall mnaweka Linda Mwananchi, wote wanasema one term. Hiyo ndio furaha yangu kama Mkenya. Leo hii kulikuwa na maandamano jana, mapolisi wamepoteza na ule Kenyatta wetu, Kenyatta original alikufa. Kuna Kenyatta wetu huyu mfupi, na some activists walishikwa jana. Those pictures are on the magazine, those pictures are on the media, na polisi wanasema hawajui mahali hao watu wako. Kuna wengine wetu wanaongea tu. Mimi saa hii nimetoka Central Police Station to follow up on our brothers wenye walikidnapiwa, walirushwa huko. Ya mwisho kwa maandamano ya jana, kuna mama anaitwa Yvonne Okwara mwenye ako Tongo. Kuna mama anaitwa Yvonne Okwara mwenye ako Citizens TV. I want to tell you, Yvonne Okwara, shame on you. Yvonne Okwara jana alisema ati leaders wanakimbia, wanawacha wamama wenye walikuwa watoto wao waliuliwa. It is the work of the government to protect every citizen. Yvonne Okwara, kutuletea feelings zako ati hao wamama, hata wewe unajua vile walikuwa, ama wewe ulikuwa unaona vitu za kamera zenye unaonyeshwa. Sisi tulikuwa kwa ground, we took care of those mothers. Tuli make sure tear gas haijawafikia. Wakati huo wewe ulikuwa wapi? Ni kufinger point tu mahali makosa iko. Wakati sisi tulikuwa tunafanya maandamano, wewe unapaka makeup. Alafu you come here to sympathize ati you criticize our leaders. We are here to stay and we are ready for anything. And we are giving the Kenyan police 24 hours to produce the three activists. One of them is Mzee Jomo Kenyatta, new face. Aproduciwe vile between 24 hours. Last but not least, kuna mafununu inasemekana, na hii mambo wacha niongelelee ya mwisho. What Kenyans should know, Linda Mwananchi, it's an amorphous movement. Linda Mwananchi, kila mtu amekubaliwa, either kiwete, either nani, mtu yeyote. Ndio kazi yangu mimi kama gatekeeper, the ambassador of Linda Mwananchi. Wacheni kutupandishia moles wengi sana.
Lengo la serikali ya Ruto ni kuhakikisha Linda Mwananchi imeanguka. Tunasema kwa kauli moja, presidential candidate wetu wa team Linda Mwananchi ni Wadin Edwin wa Kenya Sifuna. Hiyo jina ya Wakenya hatutaki kusikia. Kuanzia leo anaitwa Edwin wa Kenya Sifuna. Mnatuletea ng'eng'e ati Edwin hajasema anaenda kusimama. We Edu, popote ulipo, usiposimama mimi mwenyewe nitapeleka jina yako kwa IEBC. We must have change in this country. Sio tafadhali, we are tired of the government of William Samoei Ruto. Kazi yake ni kutumia ati oh, Wajaluo wako kura. Wajaluo wagani wako na kura? Wajaluo wagani wewe unaongelelea? Nyanyangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Soso yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Sista yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Girlfriend yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Bibi yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Tafadhali ochopotie la par gario, kila mtu acheze kwa mlango yao.
Labda kabla hujatoka mzee, hapo jana walisema kwamba serikali ilishinda, maana vijana wengi hakuweza kujitokeza na kuweza kuingia kwenye maandamano.
Yes.
Je,
Number one, emu yetu iliingiana. Wachana na vijana, vijana wangani? Kwani mimi ni mzee? Hao vijana wangani unaongelelea? Hao watu ukikuwa kotini leo, look at the people who are arrested. Kwanza it's so unfortunate. Nimekuwa kotini nikatamani kulia. The young people wenye wamshikwa ni watoto wadogo zaidi. Na ukiangalia charges kwanza, hata wacha niongelelee. It's so shameful for the government of William Ruto. Ati inawacharge ati jana wali create traffic, traffic wali block traffic isipite. Jana kulikuwa na traffic tao jamani. Kulikuwa na traffic. They are cooking vitu ili wawapeleke nayo kotini. The main problem ya Kenya, let us agree as young people. There is a clip is circulating online whereby kuna vijana walikuwa wanachapwa wakasema wao ni gunu wa Jalango. It is so shameful. Instead of Jalango absorbing those people, anawatumia kama goon. Jalango mwenye anataka kukua senator. Saa hii Kenya, Mkenya yoyote tembea hapo ukitaka kujua hao watu hakuna kazi wanafanya. Pita hapa City Mortuary, uniambie harufu gani inatoka hapo. Hapo kwa roundabout, enda hapo saa hii, simama 5 hours. Inanuka kama kitu ingine. Yet we have a demagogue person, a dimple person mwenye ako hapa anajiita governor. The outgoing governor. Kwanza kwa saa hii mkiongelelea Sakaja, you must say the word outgoing governor Sakaja, because we have a governor already, Babu Ongile Owino, who is just waiting for swearing in. So that the first thing yenye Babu atasolve ni kesi alikuwa kama nani? Party leader of team Linda Mwananchi. Babu Owino ameshinda kotini kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa niaba ya Wakenya walioshikwa jana na mabangawizi polisi wa Kenya. Itakuwaje mtu anakuja kusema ati Linda Mwananchi sijui Sifuna? Sifuna alikuwa na role yake, my brother. Na katika Linda Mwananchi kuna kunguni, kuna mamalls. Serikali imejaza NIS Linda Mwananchi, serikali imejaza mamall Linda Mwananchi. Lakini kitu nakubaliana nayo ni moja, hata hao ma NIS mnaweka Linda Mwananchi, au wamall mnaweka Linda Mwananchi, wote wanasema one term. Hiyo ndio furaha yangu kama Mkenya. Leo hii kulikuwa na maandamano jana, mapolisi wamepoteza na ule Kenyatta wetu. Kenyatta original alikufa, kuna Kenyatta wetu huyu mfupi, na some activists walishikwa jana. Those pictures are on the magazine, those pictures are on the media, na polisi wanasema hawajui mahali hao watu wako. Kuna wengine wetu wanaongea tu. Mimi saa hii nimetoka Central Police Station to follow up on our brothers wenye walikidnapiwa, walirushwa huko. Ya mwisho kwa maandamano ya jana, kuna mama anaitwa Yvonne Okwara mwenye ako Tongongora. Kuna mama anaitwa Yvonne Okwara mwenye ako Citizen TV. I want to tell you, Yvonne Okwara, shame on you. Yvonne Okwara jana alisema Ati leaders wanakimbia, wanawacha wamama wenye walikuwa watoto wao waliuliwa. It is the work of the government to protect every citizen. Yvonne Okwara, kutuletea feelings zako ati hao wamama, hata wewe unajua vile walikuwa, ama wewe ulikuwa unaona vitu za kamera zenye unaonyeshwa. Sisi tulikuwa kwa ground. We took care of those mothers. Tuli make sure tear gas haijawafikia. Wakati huo wewe ulikuwa wapi? Ni kufinger point tu mahali makosa iko. Wakati sisi tulikuwa tunafanya maandamano, wewe unapaka makeup. Alafu you come here to sympathize ati you criticize our leaders. We are here to stay and we are ready for anything. And we are giving the Kenyan police 24 hours to produce the three activists. One of them is Mzee Jomo Kenyatta, New Face. Aproduciwe vile between 24 hours. Last but not least, kuna mafununu inasemekana, na hii mambo wacha niongelelee ya mwisho. What Kenyans should know, Linda Mwananchi it's an amorphous movement. Linda Mwananchi, kila mtu amekubaliwa, either kiwete, either nani, mtu yeyote. Ndio kazi yangu mimi kama gatekeeper, the ambassador of Linda Mwananchi. Wacheni kutupandishia malls wengi sana. Lengo la serikali ya Ruto ni kuhakikisha Linda Mwananchi imeanguka. Tunasema kwa kauli moja, presidential candidate wetu wa team Linda Mwananchi ni Wadin Edwin wa Kenya Sifuna. Hiyo jina ya Wakenya hatutaki kusikia. Kuanzia leo anaitwa Edwin wa Kenya Sifuna. Mnatuletea ng'eng'e ati Edwin hajasema anaenda kusimama. We Edu, popote ulipo, usiposimama mimi mwenyewe nitapeleka jina yako kwa IEBC. We must have change in this country. Sio tafadhali, we are tired of the government of William Samoei Ruto. Kazi yake ni kutumia ati oh, Wajaluo wako kura. Wajaluo wagani wako na kura? Wajaluo wagani wewe unaongelelea? Nyanyangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Soso yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Sista yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Girlfriend yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Bibi yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Tafadhali ochopotie la par gario, kila mtu acheze kwa mlango yao.
Labda kabla hujatoka mzee, hapo jana walisema kwamba serikali ilishinda, maana vijana wengi hakuweza kujitokeza na kuweza kuingia kwenye maandamano.
Yes.
Je,
Number one, emu yetu iliingiana. Wachana na vijana, vijana wangani? Kwani mimi ni mzee? Hao vijana wangani unaongelelea? Hao watu ukikuwa kotini leo, look at the people who are arresting in. So that the first thing yenye babu atasolve ni kesi.